DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni Iddi Ssessanga na kwanza ni muhtasari wake. Marekani na washirika wake wazidi kuitia mbinyo Iran iachane na mpango wake wa kuishambulia Israeli. Rais Vladimir Putin asema Ukraine itapata jibu stahiki kwa uvamizi wake ndani ya ardhi ya Urusi. Na kiongozi wa dhehebu la nje nchini Kenya ashtakiwa kwa mauaji ya bila kukusudia. Habari kamili. Washington. Marekani na washirika wake wa Ulaya wameitaka Iran kujizuia mnamo wakati hofu ikizidi kuhusiana na shambulio dhidi ya Israeli ambalo linaweza kusababisha vita kubwa katika kanda ya Mashariki ya Kati. Wasiwasi unazidi kutanda huku Marekani ikipeleka nyambizi ya makombora na meli ya kubeba ndege katika hatua ya kuonyesha uungaji mkono kwa mshirika wake muhimu. Iran na washirika wake wa Lebanon, kundi la Hezbollah, wameapa kulipa kisasi cha mauaji ya kiongozi wa kisiasa wa Hamas mjini Tehran na kamanda wa Hezbollah mjini Beirut. Juhudi za kimataifa za kuepusha shambulio la Iran ziliongezeka jana Jumatatu, ambapo rais wa Marekani Joe Biden na viongozi wa Ufaransa, Ujerumani, Italia na Uingereza walitoa tamko la pamoja wakiionya Tehran. Ikulu ya White House ilionya kuwa mashambulizi kadhaa makubwa ya Iran na washirika wake yanaweza kutokea wiki hii. Wakati juhudi za kidiplomasia zikiendelea, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz na waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer wamemtaka rais wa Iran Masoud Pezeshkian kutuliza hali. Pezeshkian alisema Jumatatu kuwa nchi yake ina haki ya kuwajibu wachokozi. Kiongozi wa Hamas Ismail Haniyeh aliuawa mjini Tehran mwezi uliopita baada ya kuhudhuria uapisho wa rais mpya wa Iran katika shambulio ambalo Iran imelaumu kwa Israeli. Israeli pia ilimuua kamanda wa Hezbollah Fuad Shukr mjini Beirut siku moja kabla na kuongeza hofu ya kuzuka kwa vita vya kikanda. Moscow. Rais wa Urusi Vladimir Putin ameliagiza jeshi lake jana kuwatimua wanajeshi wa Ukraine walioingia ndani ya ardhi ya Urusi, huku maafisa wakisema zaidi ya watu 120,000 wameondolewa kwenye eneo la mapigano. Kiev ilifanya shambulio la kushtukiza ndani ya mkoa wa magharibi mwa Urusi wa Kursk Jumanne jioni na kuteka maeneo zaidi ya 25 katika shambulio kubwa zaidi kwenye ardhi ya Urusi tangu vita vikuu vya pili vya dunia. Mkuu wa majeshi ya Ukraine Oleksandr Syrskyi alimwambia Rais Volodymyr Zelensky katika video iliyochapishwa jana Jumatatu kuwa vikosi vyake vinadhibiti karibu kilomita za mraba 1000 za ardhi ya Urusi na vinaendeleza mashambulizi. Putin ameuambia mkutano wa maafisa wa serikali kwamba moja ya malengo ya wazi ya adui ni kuchochea mfarakano na kuharibu umoja na mshikamano wa jamii za Urusi na kuonya kuwa Ukraine itapokea jibu linalostahiki. Washington. Shirika la upelelezi la Marekani FBI linachunguza kile kinachoshukiwa kuwa majaribio ya udukuzi yanayodaiwa kufanywa na Iran yaliyowalenga washauri wa kampeni ya Democratic ya Rais Joe Biden na makamu wake Kamala Harris na mshirika wa mgombea wa chama cha Republican Donald Trump. Gazeti la Washington Post limeripoti jana kuwa uchunguzi huo wa FBI ulianza mnamo mwezi Juni wakati Biden akiwa bado anawania urais, wakishuku kwamba Iran ilihusika na jaribio la kuiba data kutoka kambi za wagombea urais wa Marekani. Kampeni ya Harris haikujibu ombi la kuzungumzia kadhia hiyo, lakini kampeni ya Trump ilisema mwishoni mwa wiki iliyopita kwamba Iran ilikuwa imedukua moja ya tovuti zake na FBI ilisema ilikuwa inachunguza swala hilo. Washington Post imesema wachunguzi hawajapata ushahidi wa kufanikiwa kwa majaribio ya udukuzi dhidi ya kampeni ya chama cha Democratic na Iran imekanusha kuingilia uchaguzi wa Marekani. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Nairobi.
Kiongozi wa kidini aliyewahimiza waumini wake kufunga hadi kufa nchini Kenya ameshtakiwa kwa mauaji ya bila kukusudia jana Jumatatu kutokana na vifo vya watu zaidi ya 400 katika moja ya mikasa mibaya zaidi ya kidini duniani. Waendesha mashtaka na maafisa wa mahakama wamesema Paul Mackenzie aliyejipa cheo cha uchungaji alifikishwa mahakamani mjini Mombasa pamoja na washukiwa wengine 93. Mackenzie anadaiwa kuwachochea wafuasi wake kujinyima chakula hadi kufa ili waweze kukutana na Yesu katika kisa kilichozusha taharuki nchini Kenya na duniani kote. Alikamatwa mwezi Aprili mwaka jana baada ya maiti kadhaa kugunduliwa katika eneo la mbali la msitu wa Shakahola ulioko katika mji wa bahari wa Hindi wa Malindi. Caracas. Rais wa Venezuela Nicolas Maduro ametoa wito kwa taifa kutumia kile alichokiita mkono wa chuma baada ya maandamano mabaya kupinga kuchaguliwa kwake tena mwezi Julai kulikotajwa ndani na nje kama kichekesho. Wakati idadi rasmi ya vifo vya maandamano hayo ikipanda hadi 25, Maduro amehimiza sheria kali kwa vurugu alizolaumu kwa wapinzani ambao unasisitiza kuwa mgombea wake Edmundo Gonzalez Urrutia alishinda uchaguzi wa Julai 28 kwa kishindo. Maandamano makubwa yalizuka baada ya Maduro kutangazwa rais mteule na tume ya uchaguzi ambayo inatazamwa kama tiifu kwa utawala wake. Waangalizi wameripoti ukandamizaji mbaya wa vikosi vya usalama ambapo zaidi ya watu 2,000 wameripotiwa kukamatwa. Maduro anawalaumu Gonzalez Urrutia na kiongozi maarufu wa upinzani Maria Corina Machado ambaye alizuiwa kugombea urais na taasisi zinazoegemea serikali yake. Na hatimaye Lusaka. Zambia na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zimekubaliana kufungua tena mpaka wao jana baada ya kutatua mzozo wa kibiashara uliopelekea Zambia kufunga upande wake wa mpaka mwishoni mwa wiki. Waziri wa biashara na viwanda wa Zambia Chipoka Mulenga alikutana na maafisa wa serikali ya Kongo katika mji wa Lubumbashi karibu na mpaka huo. Zambia ilitangaza Jumapili kuwa ilikuwa imefunga mpaka wake na Kongo baada ya Kongo kupiga marufuku uingizaji wa vinywaji baridi kutoka Zambia. Hatua hiyo ilisababisha maandamano ya madereva wa malori wa Kongo karibu na mji wa mpakani wa Kasulumbesa, huku makundi nchini Zambia pia yakikosoa marufuku ya Kongo. Chama cha wenye viwanda nchini humo kilisema marufuku hiyo inaweza kuweka mfano mbaya katika uhusiano wa baadaye. Na huo ndo mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.